Kilungu.
Umepokeaje ushindi wa leo?
Nilikuwa nautambua kwamba nitashinda kwa sababu walivyoshinda kwenye ile mechi ya majaribio walicheza na lile timu ya kanisa wanaitwa Santi nani? St George. Ni Mtakatifu George. Kwa hiyo hapa tuna St Joseph, St Maria, Santi, yani ukiona tuseme pameandikwa Saint Maria sijui Santi nini, ujue hapo panahusika na mambo ya kanisa kanisa. Kwa hiyo wale ni sehemu ya wachungaji waliokuja kucheza na Simba, na ndio maana wakatumia kile kigezo cha lile jina. Lakini hata kama ni kweli wanacheza mpira, basi wale nafasi yao ya 9. Sisi tumecheza na watu wenye nafasi ya kwanza na tukasema kabisa kwamba tusishinde, tukishinda tutawastua hawa.
Mlete mzungu, mlete mzungu. Mzungu umemuona leo. Vipi, kimefanyika jambo kweli?
Mzungu wamvumilie kwa sababu wameshalikoroga, wakifanya masiala wakamvunjia mkataba, mzungu anawafunga kwa sababu yule ni mzuri sana kwenye swala la sensa, ni mtaalamu wa sensa na alikuja kwa kazi ya sensa pamoja na Royal Tour Season 2. Mzungu ndo alikuja kwa shughuli hiyo. Sasa kile kitu ambacho amekuja kukifanya, Simba ni wazuri sana kwenye kudaka watu. Watu wao wale wa kudakadaka watu ni wajanja na nawapongeza, ni watu ambao hawapitishi nafasi yoyote mtu apite. Akaja akachukuliwa mtu anaitwa Oprah, yule mtangazaji wa Marekani anaitwa Oprah Winfrey Show. Unamjua eh? Yule Oprah ndo naye wamemleta kwenye Simba. Kwa hiyo Simba ni watu wa kudakadaka tu, muda mwingine wakiangalia rangi. Mimi nina wasiwasi Manara wakimuona vibaya, yani kwenye dirisha dogo, namuomba Manara atulie, wasije wakamsajili wakajua ni mzungu. Yule ni Manara.
Kuna mashabiki wa Yanga walikuwa wamebeba mabango yao kusema kwamba wanalaumu kidogo upande wa Karia, kwa maana kwamba inawezekana kuna vitu ambavyo hawatendewi haki kwa maana wana Yanga. Vipi yale mabango mlikuwa mmeyapanga ilikuwaje?
Mimi binafsi sijaliona hilo bango lolote, lakini nawapongeza sana hao walioweka mabango. Karia soka la bongo limemshinda. Hawezi, kwa sababu mpaka sasa anatakiwa ajiulize swali Wallace Karia kwamba ana mchezaji gani ambaye amemuuza nje wa Tanzania kwa kupitia yeye kufanya connection baina yake yeye na viongozi wa nchi fulani. Kwa sababu ukishakuwa rais wa nchi hii una uwezo wa kuzungumza vizuri na rais wa La Liga, rais wa Bundesliga, rais wa Uingereza pale. Una uwezo wa kufanya na ukasema nachukua mchezaji fulani ili aende. Hana cha kujivunia, amebakisha chuki tu na roho mbaya, na ndio maana sisi tumeamua kufunga na tujaifunga tu Simba. Tumefunga Simba, Wallace Karia, TFF, viongozi wake wote, marefa ambao waliochezesha na wasiochezesha, pamoja na mashabiki wa mikia.
Maneno alikuwa ni mengi sana Haji. Usajili wa Morrison. Morrison tumeona kipindi cha pili alipoingia. Unadhani Morrison ataisaidia yapi Yanga kuanzia sasa hivi na katika mchezo huu ambao umetamatika kwa Yanga kuondoka na ushindi wa magoli mawili?
Kwanza naomba nikwambie tu Morrison angekuwepo kwenye mechi ya Simba na Orlando Pirates kule South Africa, alikuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote zuri, angeweza kuwasababishia hata Simba kushinda. Bernard Morrison, kuto kuwepo kwa Bernard ndio maana wale jamaa wakawa wanaweza, wanapanda, wanafanya wanachokijua. Leo Bernard Morrison alipoingia yeye tu, kama ulitazama vizuri, hata zile beki zao zile Inonga Joko sijui nani Inonga Baka ana shughuli ya ubakaji yule bwana.
Baka. Baka.
Alipoingia tu yule Inonga nani, alipoingia nani Bernard Morrison aliweza kufanya kitu ambacho kimewafanya hata mabeki wa Simba walishindwa kupanda, waliweza kubaki nyuma, na ndio maana Fiston Kalala Mayele akawafunga goli la kwanza, akafunga na goli la pili. Ngao ya hisani ya mara kwanza Mayele aliwafunga goli moja. Ngao ya hisani hii Mayele amewafunga magoli mawili. Ngao ya hisani wakumbuke inayofuata Fiston Kalala Mayele yeye yupo na ataendelea kuwepo, na ina maana atashinda tena magoli matatu, kwa sababu kadiri inavyopanda ni na wakumbuke sasa, sijajua Inonga usalama wake na maisha yake kuendelea kuwepo ndani ya Simba Sports Club. Wampe tu ulinzi, mimi naomba.
Bana, lakini pia kwa namna Yanga alivyocheza siku ya leo bana, kwa namna ambavyo Yanga amecheza siku ya leo, unamuona wapi kimataifa?
Nani?
Yanga alivyocheza siku ya leo, kikosi kilivyocheza siku ya leo, kimataifa unamuona wapi da Young African?
Pepe Kalle aliwahi kuimba, anaitwa Joseph Kabasele Yampanya. Joseph Kabasele Yampanya, Pepe Kalle, mtu mwenye miraba minne. Bendi yake ilikuwa inaitwa Empire Bakuba. Aliwahi kuimba nyimbo Yanga Afrika, Yanga umoja wa mataifa, mabingwa wa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Unaikumbuka hii nyimbo?
Sasa nyimbo za watu ambao wenye akili zao huwa hazipoteagi na itaendelea kuwepo. Kwa hiyo naiona Yanga kimataifa itafanya vizuri zaidi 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 na zaidi ya hapo. Leo tumemfunga huyu paka aliyechangamka, tunatarajia kuwafunga wengine mbuzi na kuku.
Lakini unaweza ukamwambia sasa nini anayejiita semaji la Kafu Ahmed Ally kwa kile kilichotokea siku ya leo Benjamin Mkapa?
Mimi napenda kwanza vile anavyozungumza, lete mzungu, lete mzungu, jamani, lete mzungu, wana Simba. Haya, anakuja huyo, hatari huyo. Yule nisiongee sana kwa sababu nitamharibia kibarua chake, kwa sababu wapo mashabiki wa Simba washasema hafiti kwenye timu, hafiti. Na mimi napenda kuambia tu ili kuto kumharibia kazi yake, anafiti jamani, msimfukuze, mwacheni aishi ndani ya Simba. Msameheni kwa kila jambo. Yule sio mtaalamu au mzuri wa events. Haji Sunday Manara ninamfahamu, ni mzuri kwenye mdomo, ana chembe za Uzalamu. Sisi Wazalamu unatujua, tuna kinyangalilo, tuna nongwa. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kinyangalilo ni hali ya kukukunjia, nongwa ni hali ya miaka yote. Sio, unanielewa?
Haji, sasa hivi pale Yanga kuna gap la msemaji. Hivyo kwa wewe ukawa msemaji pale Yanga, alafu kwa upande wa pili ukawa bato na Ahmed Ally. Vipi hilo bato tunaliona wapi?
Kwanza sifikirii na wala sitamani kuwa msemaji.
Utaliweza kweli?
Yaani katika vitu ninavyoviomba sifikirii, kwa sababu najua huku pembeni hawawezi tu kunifungia, lakini nikishakuwa mtu wao pale wanaweza kunifungia. Kwa sababu wewe niambie, Haji Manara kufungiwa miaka miwili inapendezaje na inakujaje hiyo? Wewe unavyoona Haji Manara, ushawahi kuona wapi kuna adhabu ya miaka miwili? Hakuna adhabu hiyo ya miaka miwili. Adhabu ni miezi 6, faini 500,000 hadi 600,000. Lakini haiwezekani unaenda kumpa mtu adhabu ya miaka miwili na shilingi milioni 20. Kama tuliweza kusajili wachezaji kipindi hatuna pesa tukawa tunatembeza bakuli, hatushindwi kulipa faini ya aina yoyote.
Aziz Ki ni miongoni mwa sajili ambazo ziliibua maneno mengi sana, na ilikuwa watani wenu walikuwa wanamtaka na nyinyi mkamtaka, hatimaye nyinyi ndo mkamsajili.
Simba hawajawahi kumtaka. Simba waliongelea kumtaka ni vitu viwili tofauti.
Ubora wake unauzungumzaje siku ya leo?
Sio leo tu. Aziz Ki maana yake ni ki. Ki tafsiri yake ni ufunguo. Ufunguo kazi yake ni kufungua. Na amekuja kwa ajili ya kufungua milango ya baraka, milango ya neema, na anakemea pepo. Pepo toka, pepo. Wanaokula kukumoshi tunawajua. Aziz Ki mmoja ni sawa na wachezaji wako wote unaona wawe 280. Sawa eh? Kwa hiyo sisi kama Young African tunasema Aziz Ki ni mchezaji mzuri na amekuja kwa ajili ya kufungua milango ya fahamu.
Mmeshinda michezo mitatu ambayo mwishoni ilikuwa inaamua kuchukua kombe ama taji fulani hivi. Mlishinda katika ngao ya hisani, mmeshinda kwenye kombe la FA na leo mmeshinda pia. Ina maana gani hii kati kwenye dabi ya Simba na Yanga? Tuseme Yanga sasa hivi ndio mbabe wa Simba ama vipi?
Kwanza napenda niwaambie TFF wametukosea. Kosa walilotukosea ni kwamba kama walikuwa wanajua mechi inachezwa Simba na Yanga, jezi tulikuwa tunahitaji au t-shirt za bingwa ziwekwe kijani na nyekundu. Wanaenda kutuwekea ma t-shirt ya blue, sisi anatuhusu nini? Blue sasa hivi Simba wameshatoka kwenye ile rangi yao. Kinachowafanya Simba sasa hivi wafungwe na washindwe kupata makombe ni kwa sababu wametoka kwenye ile hali yao ya maisha yao. Simba ni nyekundu na nyeupe, lakini wametoka kwenye nyekundu na nyeupe, sasa hivi wamekuja kwenye blue, pinki na kadhalika, na wataenda kwenye papo insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Team papo.
Haji, la mwisho ile hapa, kuna mashabiki wa Simba walikuwa wanasema kwamba oh, Yanga ilikuwa inashinda kwa kutoa bahasha hivi na hivi. Umewafunga leo wao wenyewe, una lipi la kuambia?
Basi tutakuwa tumewagea bahasha nyingi kwa sababu wao pesa hawana na Moa yupo. Wako wana jezi tu ile ambayo jezi yao ina shida kidogo. Kuna jezi imefanana na samaki, wana jezi imefanana na Red Bull, wana jezi imefanana na vitu vingi vya hatari hatari na vya ovyo, lakini bado ikawa haitoshi, kwenye makalio wakawekewa mkono. Asante sana.